Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ebana, dakika 90 zimemalizika na ni rasmi sasa Young Africans wameingia kwenye hatua ya inayofuata ya mashindano ya CAF Champions League, na mgeni ambaye atakwenda kukutana naye hapo katika hatua inayofuata ni El Merreikh. Jana El Merreikh ameshinda na leo Young Africans ameshinda goli 3-1. Bwana, mambo vipi mtani?
Da, poa.
Mbona da tena? Yaani ukutaka mwenzio afuzu au?
Nilitaka afuzu. Nilitaka afuzu.
Subiri azungumze basi kwanza.
Nilitaka afuzu lakini da goli nilizozisikia tena huko mara tano. Da, kiasi tunaumia ila basi inabidi tukubali.
Dada, lakini ongea, usiongee kwa kunyonge, rafiki, ongea funguka.
Tano za KMC zimekushtua kidogo.
Da, tano za KMC zimestua kwa sababu unajua lazima tuwapongeze kwa kweli, japo wanakutana na timu ambazo so quality, lakini wanaonesha maumivu.
Wewe unasema KMC sio quality wakati kuna kina Isandala pale, kuna kina Tepsi Evans.
KMC wa kawaida sana.
Hata Mtibwa kawaida tu walikusumbua sana.
Ya, lazima niseme, ya, ni timu za kawaida.
Unajua unashindwa kuelewa.
Anachokisema huyu yuko sahihi. KMC wameshuka kwa tuseme, tukizungumzia quality ya wachezaji na namna walivyosajili kidogo, wanasema wamefanya usajili wa hali ya juu, lakini hapana. KMC kiwango chao kilikuwa kidogo, yani kama walionewa kupewa kucheza na Yanga, umeona? Na hata Djibouti sijui kwao nahisi kutakuwa na vita kwa sababu hawezi kuruhusu goli zote hizi tano kwenye uwanja wa Azam Complex, uwanja mzuri, uwanja ni quality, umeona? Lakini hakuna namna, inabidi tumuone mtani akisogea mbele, ila tu namwambia kwamba mtani hatua aliyofuata ni hatua ngumu, anaenda kucheza na Al Merrikh. Ni kikosi kikubwa, kikosi kizuri. Sidhani kama huko anapoenda anaweza akapachukulia kwepesi, aweze kumfunga mtu tano sini asije akalizoea hili swala. Ni ngumu sana huko anapoenda.
Kwa hiyo tano kule Champions League kwenye hatua inayofuata hamnaga.
Hizo hamnaga tano hapa tu kwa sababu ni mwanzoni mwanzoni, mwache afunge tano, hiyo mechi anazofuata ni ngumu sana kushinda goli kama hizo.
Ile siku ya Yanga, ya kwao. Siku yetu uende kwenye mechi zao ukawahoji. Tuhoji si wana Yanga.
Yeah.
Oya, umemwona Max Nzengeli leo?
Atatukodoa.
Ya, nimemuona.
Hawana mchezaji kama huyo.
Anazidi kukutamanisha tu.
Hawana mchezaji kama huyo.
Da. Hapana, unajua mchezaji Max ni mzuri tangia siku ya wananchi tulivyomuona siku ya kwanza, tukajua kabisa yaliyomo yamo, ni mchezaji mzuri, lazima tumpongeze.
Ngoma naye vipi?
Sasa Ngoma anaingiaje kwenye mechi ya wananchi?
Kaka, je, Max umemwonaje mpira wa leo?
Kwa hiyo swala la ngoma hapa aliingilii.
Mpira jezi namba ngapi?
Ngoma hayupo, mimi ndo nipo.
Maana wametuibia taifa wana uwanja wa ndege walisema oh tumempora.
Ngoma hayupo, mimi ndo nipo. Tuzungumze Max, Ngoma, Ngoma, Max ni Max ya.
Nani amekuvutia leo zaidi?
Mchezaji wa Yanga leo aliyenivutia. Da.
Hamna hawezi kumjua. Kwaheri kaka.
Yaani bwana, sio nikwambiaje.
Safari njema. Safari njema.
Wamekuvutia wote.
Hawezi kuongea dadangu huyu.
Kwa kifupi wote wamecheza vizuri, wamecheza vizuri.
Hawezi kuongea. Kwani usizungumze tu?
Kumbe umechomekea, alikuwa sijakuona.
Chomekea, chomekea.
Alikuwa amechomekea.
Tunamsilimisha. Wewe bwana, sikiliza.
Tunakusilimisha wewe. Kwani umechomekea?
Eh bwana, ndugu yetu mbona unateseka?
Mbona unateseka?
Amia chama la wana. Eh bwana.
Tukupe jezi. Tukupe jezi.
Mwangalie Max.
Vipi? Unaweza ukamia Yanga?
Wanasemaje huko?
Unaweza ukamia Yanga?
Ngoja subiri.
Wamechomekea, wote wamechomekea.
Wote wamechomekea kumbe.
Subiri.
Wamechomekea. Kwani
Mpira sio vita.
Bila sio
Mpira sio vita. Mpira ni furaha. Isipokuwa tu kuna baadhi ya mashabiki ambao
bado ushinda hoji kwanza, hoji watu waliopata. Anazungumza watu kwanza.
yani mpira sio uadui, mpira sio uadui.
Kuongea
Tatizo la watu wanachukulia mpira kama vita. Mpira sio vita. Ukitaka kufanya mpira uwe vita ni wewe na maisha yako, kwa sababu angalia Ali Kamwe anavyoishi na Ahmed Ally. Ingekuwa mpira ni vita, mtu hawezi wakasogeleana hata kwenye safari zao moja. Kwa mpira sio vita, na kuvaa hivi
kuchomekea sema kuchomekea.
ni mojawapo kwamba sio kwamba mimi niko Yanga, hapana.
Umewasupport Yanga. Maski unamwelewaje?
Mimi unajua napenda kumfuatilia Ali Kamwe anachokiongea, umeona? Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo anatufanya na sisi yani tunakuwa na yani tunakuwa na ile Amani kwamba hata nikienda siku ya mechi ya Yanga wanacheza siwezi nikabuguziwa, isipokuwa kuna mashabiki maandazi.
tu feel kwamba boli ni fair play.
Sasa mpira huko hivyo.
Kwa hiyo Jumatatu utakuja tena?
Kama kawaida nakosaje? Sasa mtu huyo anayeweza kukuambia labda wewe sio shabiki wa Simba nini, muulize wewe amekusaidia nini kwenye maisha yako.
Mechi zote si hatuwezi kukosa. Mechi zote.
Mimi nafuata mpira, mimi naangalia mpira, najifunza baadhi ya vitu ambavyo havipo Simba na vipata vitu ambavyo vipo Yanga. Kwa mpira ndio uko hivyo. Kwa usiamini sana watu ambao wanaongea mambo ya kijinga kijinga. Hivyo ni vitu ambavyo havipo kwenye soka.
Vipi sasa kwenye ligi kuu mtani amekushtua kidogo?
Ya, amenistua anavyofanya hivi, naamini hata viongozi wanastuka. Kwa hiyo kuna vitu wanaviongeza, kocha naye anastuka. Kwa hiyo naamini Simba msimu huu sisi ndo mabingwa.
Naona
Wafanye wafanya.
Ala.
Ya, mimi si nakwambia.
Tuko kileleni na ukiwa kileleni kushuka ni kugumu.
Sisi Simba ndo mabingwa msimu huu.
Unakumbuka kile kupiga screenshot msimamo eh?
Tushapiga screenshot na tukimaliza pia msimu tutapiga screenshot tutawatumia.
Yeah.
Kila la heri.
Nashukuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.